Msemaji wa Mbeya City Gwamaka. Tupo naye hapa, tunataka tusikie mengi zaidi kuhusiana na klabu ya Mbeya City ikiwa tayari inajiandaa pia na mchezo wake mwingine wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini kuambia PMTV tunazungumza michezo kwa dhamini mkubwa wa PMBet, hakikisha na bashiri na kuweka mikeka yako ndani ya website ya pmbet.co.tz. Gwamaka, habari za Mbeya?
Mambo vipi? Salama kabisa, tuko Dar es Salaam sasa hivi.
Da, unaionaje?
Da, bukheri wa afya, salama salmin. Naam.
Mlikuja hapa KMC wamewatisha sana naona, lakini sasa hivi tayari kama mnajiandaa vizuri, sio?
Ya, tunajiandaa vizuri, tumekuja hapa tumecheza mchezo wetu wa away dhidi ya KMC tukapata ushindi wa goli 3, lakini tukacheza mchezo wetu wa home dhidi ya Tanzania Prison. Tumepoteza mchezo huo kwa goli 2-1. Tunajipanga na mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania.
Nilizungumza mwanzo kabisa kabla mchezo wenu dhidi ya KMC na ndugu yangu Chukuchuku alisema mengi kukuhusu wewe. Akasema pengine ndo siku ambayo atakuja kudhihirisha kwamba hata ile sare mlioipata dhidi ya Young Africa haikuwa halali. Aliyazungumza.
Ya, aliyazungumza na majibu yake aliyapata. Majibu yake aliyapata kwa sababu nilimwambia ajipange vizuri na avae kivazi cha punda. Alisahau kuvaa kivazi cha punda. Yakamkuta dhahama kubwa, akapokea kipigo cha goli 3 bila majibu. Kwa hiyo hii inafundisha kwamba mpira hauchezwi mdomoni, mpira unachezwa kwenye pitch na mpira unachezwa hadharani.
Kivazi cha punda kingemsaidia nini?
Kingemsaidia kuhimili mzigo, lakini mzigo ameshindwa kuhimili kwa sababu hakuvaa kivazi cha punda.
Oh, punda anabeba mizigo mingi.
Punda anabeba mizigo mingi na ana vivazi vyake vya kubeba mizigo. Naam.
Kupoteza mchezo wenu dhidi ya Tanzania Prison Mbeya Derby, pengine kucheza mchezo tofauti na ule ambao mlikuwa mnautumia inaweza ikawa sababu,
Sio sababu, it's a football, kwa sababu unaweza ukafungwa nyumbani, unaweza ukafungwa ugenini. Ndio mpira wa mchezo, mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Popote unaweza ukafungwa na popote unaweza ukashinda. Naam, kwa sababu hata sisi tumeshinda away lakini tumefungwa nyumbani. Kwa hiyo unapata picha kwamba hii ndio football jinsi ilivyo.
lakini haijapoteza ramani yoyote ya Mbeya City kuelekea kwenye mbio za ligi kuu msimu.
Kabisa kabisa, haijaingia kwenye mpango wa kuharibu mipango yetu yoyote. Kila kitu kiko vizuri na ndio maana tumesahau yaliyopita. Tuna focus na mechi ambayo iko mbele yetu dhidi ya JKT Tanzania.
Isamuyo.
Naam.
Isamuyo.
Wanakuja hapa, sisi tuko ndio kwenye KMC, sisi tuko nyumbani.
Wanakuja KMC.
Kwa hiyo mental health naamini yale maumivu ambayo waliyapata mashabiki wetu yanakwenda kupata tiba siku ya Ijumaa, kuiondosha maumivu hayo. Naam, kwa sababu hawajazoea.
Yaani mashabiki wa Mbeya City hawajazoea hizi kupoteza poteza kufunga.
Hawajazoea. Ndio maana umeona upande wa pili wameshangilia mechi ile kwa nguvu sana, kwa sababu hata wao hawakutarajia matokeo yale. Naam.
Wanawajua wenyewe.
Wanajua burudani yao.
Ndio.
Naam.
Sawa, lakini tukiangalia msimamo wa sasa hivi Mbeya City pale ndo na michezo mitano mingi, lakini mpo juu kabisa. Na
Ya, sisi tunaendelea kupunga upepo bila kujali nani anakuja au nani atakuja, kwa sababu si wenyewe bado tunapataka pale pale.
kileleni pale.
Kabisa.
Mama, unataka kusema nini Gwamaka?
Ya, mimi nataka kusema kwamba huu ndo mkakati wetu wa mipango yetu ya mwaka wa kwanza ambao tumejiwekea kwenye mikakati yetu ya miaka mitatu. Kama unavyojua mwaka wetu wa kwanza tulipanga kwamba tusiingie kwenye kundi la kushuka daraja wala kwenye kundi la playoff, lakini pia tunaitaka top 6. Unajua kwenye mpira wa miguu unapokuwa kwenye nafasi 6 za juu unakuwa uko marketable kuzuka mezani kuzungumza na watu, biashara nzuri kabisa kwenye timu yenu. Kwa hiyo haya ndio malengo yetu ya mwaka wa kwanza, na hapa ndipo ambapo tunataka tujikite zaidi ili tuweze kujiweka sawa kwa ajili ya kutimiza mwaka wa pili wa malengo yetu.
Kwa hiyo hizi ni salamu kwa wale ambao wako juu pale ambao wamejizoesha kwamba nafasi ni za kwao.
Naam, sisi huu mwaka wa kwanza tunaitaka top 6. Tunaitaka sana sana sana. Tuna shida nayo na tuna muhimu nayo. Naam.
Sawa bwana, kauli yako kwa mashabiki wa Mbeya City kuelekea mchezo huo, lakini pia mna nini zaidi cha kuwaambia?
Ya, wasifadhaike mioyo kwa sababu dawa ya mafadhaiko ambayo wameyapata iko siku ya Ijumaa. Tunakwenda kupata ushindi kwenye mchezo huu, tunakwenda kufanya vizuri na naamini kabisa watakwenda kupata tiba nzuri kabisa kile ambacho kilimefanya wasawajike na kumongonyoka nafsi zao zitakwenda kuimarika zaidi kwa ushindi mzuri kabisa dhidi ya JKT Tanzania.
Hivi maneno ya utani ya wasemaji wenzako unayasikia wakisema kwamba Gwamaka asikolee hii raha ya mwanzoni ambayo anaipata, anaweza lolote likatokea huko na kapungua uzito, si mengi, kina chukuchuku kina Alikamu wanazungumza.
Hizo dua za kuku, dua za kuku hizo. Dua za kuku sasa simpate mwewe. Kwa hiyo wanaweza wakaomba sana hivyo, lakini wao sio Maulana. Mungu ndo anaamua. Mimi Mungu ameamua kunipa sasa hivi. Kwa nini sitambe?
Nisubirie nini?
Ndio utazidi kunenepa.
Alikuja chukuchuku akasema hapa kwamba nitakuja na mzani, nilimwambia uje na mzani tena digital sio analog. Kaja nao kajipima mwenyewe.
Sawa bwana, shukrani.
Haya bwana.